Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ebana, tuko hapa na mwanadada Diva the Boss. Tunafahamu jana bwana anaweza kuletea story kutoka kwa mwanadada Mange Kimambi, ambapo Mange Kimambi bwana alikuwa anasema Diva the Boss huyu ndoa yake imekufa, ndoa yake imekufa. Na Diva aliweza kuposti kabisa video ya Diva ambayo Diva hakuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na kwenye ile video Diva the Boss anasikika akisema mume wake amemtelekeza wakati kipindi wamepata ajali kipindi cha nyuma, yeye pamoja na mume wake. Diva the Boss anasema nilisimamia kila kitu, lakini cha kushangaza ni kwamba yeye mimi amenitelekeza hospitali baada ya kuwa nimepata hili tatizo. Kwa hiyo Diva the Boss anakiri kwamba bwana mume wake na yeye hawapo sawa. Kuna nesi aliyekuwa anamuuguza Diva akawa anajaribu kumbembeleza Diva kwa kumwambia kwamba Diva nyamaza, acha kuongea hivyo, kila ndoa ina mikwazano, jaribu kunyamaza bwana. Lakini Diva the Boss anasema asante, nani niache mimi, asante Diamond Platnumz kwa yote ulionifanyia. Hakuna mtu duniani mwenye roho kama ya Diamond Platnumz. Sijui Diamond alimfanyia nini, nadhani aliparticipate katika hicho kipindi ambacho Diva the Boss alikuwa anaumwa au tokea ameenda hospitalini Diamond alikuwa ana participate. Ndio maana anasema kwamba hakuna mtu mwenye moyo kama wa Diamond hapa duniani. Kwa hiyo Diva the Boss alithibitisha mwenyewe kwamba bwana ni kweli huyo mume wake akamwacha, kamtelekeza hospitalini. Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Diva amepata uafadhali, Diva the Boss amepata uafadhali, na Mange Kimambi aliweza kusema kwamba Diva ni kweli yuko hospitalini lakini hajapata tatizo la mimba kutoka. Hajapata tatizo la mimba kutoka, lakini kupelekwa kwake hospitalini kulikuwa ni kwa sababu pressure ilipanda ghafla baada ya mume wake kuwa amemwacha. Unaona bwana, kwa sababu naambiwa kwamba Diva the Boss kabla hata hawajaenda hospitalini kulikuwa na mgogoro nyumbani ambapo huyo mume wake alibeba vitu vyake vyote na kwenda kwa mke mkubwa. So Diva the Boss pressure ikawa imepanda, akapelekwa hospitalini kwamba huyo mume wake amemwacha na hatarudi tena pale. Kutoka hiyo ni taarifa kutoka kwa Mange Kimambi. Sasa Diva the Boss amekuja hapa na kuandika ujumbe, anasema kwamba hi guys, I want everyone to know that I'm doing good, I'm doing fine. Though sio sana kivile. Anasema kwamba I'm on meds. Anasema shukrani sana to my fans na uongozi wangu alionitekea juzi usiku at TMJ Hospital. Anasema kiukweli I was feeling very sick. Moyo wangu ulikuwa vibaya, nilikuwa na pressure sana na ilikuwa pressure imepanda. Kwa hiyo kwa huu tu ujumbe wa Diva the Boss, manake anajaribu kupita mule mule ambamo Mange Kimambi pia alipita. Sababu Mange Kimambi anasema Diva jamani, mimba haijatoka, lakini amepelekwa pale kwa sababu pressure ilipanda. Na kweli hapa anasema kwamba kiukweli moyo wangu nilikuwa moyo wangu ulikuwa vibaya mno, nilikuwa na pressure sana, ilikuwa imepanda. Kwa maana yake hizi ni taarifa ambazo zinatoka kwa manesi zinaenda kwa Mange Kimambi, kwa sababu Diva the Boss ameweza kukiri kwamba ni pressure ndio iliyompeleka pale hospitalini, ilikuwa imepanda sana. Unaona bwana, ilikuwa imepanda sana. Na kupanda kwa pressure huku ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mange Kimambi anasema baada ya kuwa amekwaruzana na mume wake, mume wake akabeba vitu vyake vyote na kuhamia kwa mke mkubwa. Hapo ndipo pressure ya Diva the Boss ilipanda. Anasema kwamba Diva anaendelea kwa kusema kwamba here to Sarah and Sarafina wangu and everybody aliyekuwa na mimi. Anasema all the celebs mlioni DM na kunicall, I really appreciate you. Anasema and to my family for all the nice words, licha kuwa wako mbali. Anasema Mungu ni mwingi wa rehema. My producer and my program manager as well. Kwa maneno mabaya na mazuri yote nimepokea, ingawa sijashika simu much in 2 days, lakini naseme tu asanteni sana. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu yu pamoja na mimi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu yu pamoja na mimi. So huu ni ujumbe ambao Diva the Boss ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram.
Anasema anaendelea vizuri, lakini vile vile anashukuru kwa yote, maneno mabaya na maneno mazuri kutoka kwa watu waliokuwa wanamwambia. Kwa sababu wakina Mange Kimambi manake ndo hapo kwenye kundi la maneno watu waliokuwa wanamwambia maneno mabaya. Kwa sababu tunakumbuka Diva aliweza pia kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram video ambayo inamuonesha akiwa analia kweli kweli na kusema kwamba jamani, nataka siku hata nikifa mnikumbuke kwa mema, mnikumbuke kwa mazuri niliyoyafanya hapa duniani, kwa sababu nilifanya mengi nikatoa sana. Kama kuna hii video ambapo anasema
If I die tomorrow, I want everybody to miss me with the good things. I think that I did a lot of good things.
Au nadhani tuangalie kabisa hapo video kuliko kusikiliza tu sauti yenyewe, au sio? Tuangalie jamani hapo video, lakini vile vile ukimaliza kuangalia video basi usisahau ku subscribe, lakini vile vile kuacha comment yako hapo chini na kusubscribe. Basi bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama kengele, basi hapo tutakuwa umejihakikishia kwa mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Tuangalie jamani hapo video.